Mtazamaji, yamkini ni kipindi kile kile, kipindi chako bora kabisa ukipendacho, kipindi cha mapishi. Mimi naitwa Sande mwana wa Tembo, unaweza kuniita mzee wa Manjumati. Kama kawaida, mara nyingi huwa nazunguka natembea mwana mtembezi ndani ya Dar es Salaam, lakini pia nje ya jiji la Dar es Salaam. Lakini leo nimejikita tena hapa hapa nyumbani jijini Dar es Salaam, ni maeneo ya Kimara huku, maeneo ya Kimara Bucha, na nimemtembelea mmoja kati ya wadau ambao mara nyingi kutokana na maoni yenu ambao mnatutumia kwenye mtandao wa kijamii ITV Facebook, alikadhalika YouTube ya ITV na mitandao yote ambayo inahusiana na ITV kuhusu wale wapishi wetu wabobezi. Nimekuja tena nyumbani kwa bingwa wetu hapa. Ulisema wakati unafundisha online, lakini pia wanakuita mikoa mbalimbali, unaweza kutupa ili wanaokutazama pia wakikuhitaji, ujue lengo la kipindi hiki si kujifunza tu mapishi. Tunataka watu wajifunze, lakini pia waondokane na suala la utegemezi.
Ya, nashukuru sana wakazi wa Arusha, nawashukuru kwa ukarimu wao. Nimekuwa nao Arusha kwa siku 3. Tumefanya darasa vizuri pale, lilikuwa na mwitikio mkubwa na nilikuwa na wanafunzi wasiopungua 150.
Sawa sawa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakazi wa Arusha, na niwaahidi tu kwamba siku nyingine mkinihitaji tena niko tayari kurudi, sio Arusha tu, maeneo mbalimbali. Na pia nashukuru sana kupitia ITV. Mnaposema superbrand, tunamaanisha kweli ni superbrand. Huwezi amini, nimepata mwaliko nchini Kenya, pale Naivasha,
Kwa maana yake kipindi kinaangaliwa huko.
kinaangaliwa maeneo mengi, na nashukuru pia nimeambiwa kwamba nimeandaliwa wanafunzi, lakini yule mmiliki wa ile hoteli ameomba nimpe wafanyakazi niliowafundisha mimi.
Sawa sawa. Okay.
Kama sijawafundisha mimi hataki, ila nataka wafanyakazi niwafundisha mimi.
Okay.
Na mimi niseme nashukuru, nitafika, nimepokea mwaliko na amekuwa muungwana, ameomba nifike kwanza alafu ndo nimpelekee wafanyakazi.
Naam, mtazamaji, ni ndio raha kuiangalia ITV.
Nitafanya hivyo.
Tunaposema kwamba ukiangalia ITV haupotezi, tunamaanisha elewa kwamba mpaka Kenya huko Nairobi wanaangalia kipindi hiki, wanajifunza pia. Sasa sembuse wewe Mtanzania hapa hapa nyumbani, tunaenda ndani ili tujue ametuandalia nini mtaalamu wetu Mwalimu Flora, alafu usiondoke kwenye runinga yako mwanzo mpaka mwisho. Tuko jikoni kuhakikisha kwamba kile ambacho mtaalamu wetu ambao mlikuwa na kiu, kama nilivyosema, tunasema asanteni sana nyinyi ambao mmetuma maoni yenu, ambao mnafuatilia kweli kweli kipindi hiki bora cha mapishi ITV Superbrand, na bado natoa fursa ama wigo mpana, kama una bidhaa yako inataka kutangazwa, labda mafuta ama viungo ama sijui gesi ama chochote kile ambacho kinarandana na jikoni, fursa njoo ITV Superbrand pale, utakutana na utawala na mimi mzee wa Manjumati, nitatekeleza kile ambacho kinajiri. Lengo na madhumuni watu wafaidike pia kujua bidhaa yako kupitia kipindi hiki bora cha mapishi. Haya, mtaalamu wetu Flora, Catering and Decoration, tuambie maoni ya watu wengi walikuwa wanataka nini? Si mimi ila watu wengi wanasemaje?
Maoni ya watu wengi walikuwa wanataka sana kujua vyakula vinavyofaa kwa ajili ya watoto, yani lishe, kuanzia miezi 7 na kuendelea.
Watoto. Okay. Okay.
Na si watoto tu peke yake.
Naam.
Unajua kuna wale watoto wenye utapiamlo Wale na wenyewe pia ni chakula gani wanahitaji kutumia. Kwa niliheshimu, nikaona kwa kweli hili eneo wengi sana linatusumbua na ni eneo muhimu.
Ni muhimu. Chakula gani sasa hicho kinaitwa?
Sawa. Leo tutaangalia uji wa lishe pamoja na chakula kingine ambacho si kuanzia miezi 7, hata kuanzia miezi 7 unajua ndio tunaanza kumlikiza mtoto. Usije ukasema kumlikiza ni nini? Ni neno la Kiswahili.
Kumlikiza.
Ni neno la Kiswahili. Yaani sijalitohoa mimi, ni neno la Kiswahili. Yaani kumlikiza ni kwamba unaanza kumpa vyakula mbadala tofauti na kunyonya maziwa ya mama.
Na maziwa ya mama.
Pale ndo atapata uji, pale ndo kama kuna chakula laini atakula, kuna kasupu atakunywa, kuna ka juice nini, unaona? Basi kuanzia miezi hiyo.
Twende.
Leo tuna kiazi lishe
Kiazi lishe ndo hiki.
hiki hapa. Kiazi lishe hiki tunaweza tukachanganya pamoja na maharage.
Maharagwe.
Maharagwe ya kawaida tumeyachemsha, lakini mimi huwa napenda zaidi kutumia maharagwe mabichi. Kwa hiyo haya ni maharagwe mabichi nimeyachemsha kidogo.
Sawa.
Si lazima maharagwe, unaweza hata ukatumia njegere. Ili kutengeneza chakula kizuri cha mtoto, mimi nimeamua nitumie supu ya kuku
Wa kienyeji ama kuku wa kuku ambao ukimweka.
wa kienyeji, alafu vile vinyama vya kuku kidogo nika Saga saga kidogo ili mtoto, si unajua mtoto hawezi kutafuna.
Visagasaga. Naviona vinaonekana.
Ehe. Tunaposema mtoto awekewe siagi, kuna siagi za aina nyingi.
Zile ambazo za supermarket zile.
Ehe, zile sasa sitamani kuzitaja kwa majina kwa sababu sifanyi matangazo ya hizo siagi.
Mpaka waje. Wakija ITV tutatangazia.
Wakija kwenye kipindi tutasema hakuna shida, lakini mimi nikasema niondokane na hiyo kero ya kutaja hizo siagi za wenzetu, basi mimi nitumie mambo yangu yale yale asili.
Hii inatokana na nini?
Maziwa.
Ah. Kwa hiyo ile ya juu ina Uganda ile siagi ile.
Kuna namna ambayo inatengenezwa. Tuna maembe haya. Haya maembe tunatengeneza tupate kitu kinaitwa smoothie. Sasa smoothie hii ya mtoto ninachanganya ni embe pamoja na parachichi letu hili hapo.
Na parachichi. Avocado ile.
Hii smoothie huwezi ukampa pamoja aidha labda na chakula, chakula lishe, ama ukampa pamoja na uji. Lazima umtofautishie. Hapa bwana ndio pazuri hapa. Hapa ni pazuri kweli kweli.
Nini?
Ukiangalia unaona nini hapa?
Nasikia harufu harufu kama viungo viungo hivi.
Ya nini?
Kama kuna viungo viungo vya wale ndugu zetu wa Pemba kule, Tanga kule, Na nilijua nilikuwa nakujaribu tu.
Huu unga wa lishe. Sawa, unga wa lishe. Huu bwana, kuna mchanganyiko wa soya hapa. Kuna mchanganyiko wa mbegu za maboga hapa ndani.
Soya na mbegu za maboga.
Kuna mchanganyiko, sijamaliza, kuna mchanganyiko wa mchele hapa ndani. Kuna mchanganyiko wa ngano hapa ndani. Kuna mchanganyiko wa mahindi kidogo hapa ndani.
Kwenye unga huu
Huu hapo. Unga ufungi choo ya mtoto. Na wala si uchuji huu.
leo ni mlo maalum wa watoto. Unajua tuna kipindi cha afya jamii kwetu.
Ndio.
Lakini msifikiri kwamba hiki kipindi kinaendana na afya jamii. Hiki kipindi maana yake ni wewe kutengeneza chakula kwa ajili ya afya mwanao.
Na si mtoto tu, hiki chakula pia hata kwa mtu mzima kinafaa sana.
Hivyo umeona mambo haya?
Ndio, kinafaa sana.
Sasa
Tena kwa wale watu wazima wa makundi yote, lakini zaidi watoto na wazee.
yote kazi kwako. Baki na Flora Decoration and Catering, mwalimu mtaalamu anatujuza hatua kwa hatua. Usiondoke, kama unaweza andika, chukua karatasi kabisa. Anaanza hiki, anaanza hiki, usije ukabolonga ukazalisha sumu kwa mtoto. Au sio bwana?
Kabisa kabisa.
Haya, kazi kwako.
Sasa kwa sababu jiko langu lina sehemu mbili, itabidi na mimi nitumie sehemu zote mbili, yaani tunafanya 2 in 1. Kama unavyoona nishaweka kiazi lishe changu tayari jikoni ili kichemke kidogo, ili niweze kusaga pamoja na mchanganyiko mwingine kama nilivyoeleza hapo. Ninawasha jiko langu, nafunika ili iendelee. Hapa kuna sufuria ambayo tayari nimeiandaa ili nikoroge uji wa lishe. Nachukua maji ambayo pia maji yapo, naweka kiasi kidogo, na mimi na maji kwenye sufuria namna hii. Naam, tayari ninawasha pia. Mama, unapoandaa chakula, sio kiwe cha mtoto tu, chakula cha mtu yoyote, jitahidi sana kuhakikisha chakula chako unakiandaa kwa usafi. Unajua usafi na wenyewe ni afya tosha. Kwa hiyo hata yule mlaji ambaye atakuwa anakula kile chakula akikiona ni kisafi, anavutiwa na anaridhika. Kwa nachukua unga wangu kwa ajili ya kuandaa unga wetu. Umeona eh? Nimeukoroga, nimeuchanganya, uko vizuri namna hii. Ndugu zangu, nasisitiza tena usafi muhimu. Basi tunaanza kuchanganya mchanganyiko wetu. Tunachanganya namna hii mchanganyiko wetu. Mimi nimetumia kijiko, lakini wewe unaweza ukatumia hata upawa. Lengo ni kufanikisha. Kumbuka kuna mchanganyiko wa nafaka. Sasa huna sababu ya kulipua chakula cha mtoto ukakitoa haraka haraka. Hapana, acha kichemke vizuri namna hii.
Na kitu kingine, kuna mtu alikuwa ananiuliza anasema, sukari unafanyaje? Sukari usiweke pembeni, ni vizuri sukari na yenyewe ukaweka ikachemka, na pale unapokaribia kuipua ndipo utakapoweka siagi yako, inaweka pale, unaikoroga dakika 2, ndio unaipua, unapoza chakula chako kwa ajili ya kumlisha mtoto. Nasisitiza mtoto jamani, tusimwanzishie siagi yenye chumvi. Zipo siagi maalumu ambazo hazina chumvi. Tunauacha uendelee kuchemka. Sasa tuangalie kiazi. Nitatumia taweli yangu laini kwa sababu ya kuchemka. Kama unavyoona mtazamaji, kiazi hicho hapo kiko tayari kwa ajili ya kukiacha kipoe kidogo ili tusage tupate chakula cha mtoto. Basi naweka sukari yetu, vijiko viwili tu inatosha. Kumbuka kwamba mtoto hahitaji sana sukari ya nje, tunamwekea ili angalau aweze kupata testi kwenye chakula chake. Mtazamaji, hata ukiuangalia uji unakuvutia tu namna hiyo. Mimi natumia siagi ya asili. Muda wa kuweka siagi ndio huu. Naweka kijiko changu kimoja tu namna hiyo. Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukafikiri ndo zile siagi nilizokuwa nazisema, wala siagi ya asili. Ndio maana wenzetu Wachaga akijifungua akitoka ndani baada ya siku 40 utafikiri si mzazi, kapendeza, kanenepa, yuko vizuri. Mambo haya yanatoka Uchagani. Basi tunaacha kama dakika moja hivi ama mbili ichanganyikane vizuri, itakuwa tayari kwa ajili ya mtoto.
Mtazamaji, nilipokuambia kwamba usifaidi peke yako nilikuwa na maana. Nadhani hatua hizi wakati tunaelekea ukingoni bado zinakupa funzo nzuri sana, hasa kwa wale ambao wana watoto ama wanataraji kuwa na watoto pia. Ndio hatua ya kwanza natuambia uji unakuwa umekamilika. Nadhani mliona maandalizi namna gani anautengeneza, uchanganyaji wa ile siagi na vitu kama hivyo. Hatua hii inafuata nini hapa?
Sasa hapa tayari chakula cha mtoto kiko tayari, kwa nitaweka kwenye bakuli kwa ajili ya kupoza na mtoto kupewa.
Kwa hiyo inakuwa ni hatua ya kwanza ya mtoto ya kunywa. Alafu tena kuna nini kingine kitafuata baada ya hapo?
Baada ya hapo sasa tutaandaa ile kiazi lishe, mchanganyiko wa supu pamoja na maharagwe, tutasaga pamoja.
Sasa tunatumia muda gani kati ya mtoto anapokunywa uji na kile chakula?
Atapumzika ndani ya masaa 3, mawili, saa ya 3 mtoto anapewa tena
Kwa sasa hivi wakati unanipa uji nampelekea mtoto aendelee kula, alafu tena labda anapumzika kidogo, anaoga, baadaye iko chakula lishe kinakuja.
aendelee kula. Wakati chakula kingine kinaandaliwa. Ndio
Naam.
sasa tunakwenda kuandaa chakula lishe chetu. Mtoto tayari anaendelea kupata uji. Sasa hiki chakula anaweza akatumia mchana ama jioni. Kwa hiyo kwa sasa wacha tusage ili baadaye mtoto akishapumzika baada ya masaa yale 3 aweze kupata, lakini jioni atapata smoothie yake iliyochanganywa parachichi pamoja na embe. Hakikisha kwamba kila kitu chako ni kisafi. Basi naweka viazi lishe vyangu kwenye blender. Mtazamaji, si lazima utumie blender. Wakati fulani unaweza ukatumia tu mwiko kukiponda chakula chako kikawa laini vizuri. Nachanganya maharage. Hii supu ndio itakayokuwa maji yetu ya kusagia chakula, na si lazima uweke yote, sio lazima uweke yote. Tunaanza kidogo kwanza, tusage tuone. Asha blender.
Angalia, bado kizito kidogo. Kwa hiyo tunamalizia supu yetu, tunafunika. Basi tunaangalia. Naamini kabisa kwamba chakula chetu kiko tayari kwa ajili ya mtoto kama unavyokiona.
Mtazamaji, yale masaa matatu ambayo nilipewa na mwalimu wetu hapa Flora, ambaye anatuelekeza namna gani ya kutengeneza lishe chakula bora kwa ajili ya watoto kuanzia miezi 7 na kuendelea, lakini na watu wazima pia wa makundi tofauti tofauti, yamekwisha. Namaanisha ule uji ambao nilikwenda kuupoza na kumpa mtoto umekamilika. Sasa alikuwa anaelezea na kuelekea kwenye main dish ama kile chakula chenyewe sasa ambacho ukimlisha mtoto na mkutwa kucha, ukirudi tu mzazi kama unafanya kazi utakuta anatabasamu tu. Nadhani nimemuona namna gani maandalizi mpaka kufikia hapa. Naam, kama una neno.
Yeah. Chakula chetu ndo kama hivi.
Hiki ndio kile kiazi kile ambacho cha njano kile.
Ndo hiki.
Hebu niambie sasa na hapa kipimo kikoje?
Kipimo ni kile kile, hakipishani.
Milizi 250, 200, 250,
Kuanzia 100, 150, 200, 250 kulingana na ambavyo jinsi mtoto anaweza akala.
100. Kuna watu wengi wameajiriwa, masharti ya kazi baada ya miezi 3 unatakiwa urudi kazini, umemwachia mfanyakazi. Hiki anatakiwa mlishe mara ngapi?
Hiki anatakiwa
Yaani kwa ujazo huu hapa huu. Maana najua nyumba nyingi na ina hivi vibakuli hivi.
ya hiki ni 250 ml. Kwa kimetimia. Hiki mtoto akila mchana, jioni lazima umbadilishie mlo.
Umbadilishie.
Ndio.
Sio kumjazia tu aina moja ya chakula.
Jioni lazima umbadilishie. Ukimpa mtoto chakula cha aina moja, hata kama utampa akishaongezeka unampa wali na maharagwe, siku ya kwanza atatabasamu, siku ya pili atajitahidi ya kufurahisha, siku ya tatu ukimpa, kwa wale watoto watukutu utamwona anajifanya kama
Atakitaki kidogo.
tumbo linauma nini. Siku ya nne ukimpa anajitapisha. Chakula cha aina moja, wewe unaweza kula chakula cha aina moja kila siku?
Ni ngumu, ni ngumu. Ni ngumu ya.
Lazima ubadilishe, si ndio? Ehe, basi hali kadhalika inapendeza. Utajiuliza mwanzo, kwa nini tulitumia kijiko cha njano, sasa tunatumia kijiko cha kijani.
Kwa nini?
Mfundishe mtoto kuakisi rangi zile. Atakapoona rangi hii nyingine ataona kitu kipya, si ndio? Kwa hiyo katika mlo wa jioni hatutatumia tena hizi rangi, aidha tutatumia blue ama pink.
Mtazamaji, wanasema samaki ana mengi ya kuongea, tatizo maji mdomoni. Sisi tumeshatii kiu kutokana na maoni yako kwamba mwalimu Flora, hebu tufanyie hivi, tufanyie sio kile, tunataka vyakula hivi. Bado mna nafasi ya kumuomba na kumwambia pia vile ambavyo mnahitaji kuviona kupitia TV yako bora, kipindi bora cha mapishi ITV Superbrand, habari ya dunia. Neno la mwisho Flora?
Mzazi, zingatia sana afya mtoto wako akiwa bado angali mdogo. Kwa nini nasisitiza hapo? Mtoto akiwa vizuri, akiwa angali mdogo, huko mbele ndio utapata kiongozi mzuri mwenye upeo wa kufikiria na kuweza kupambanua mambo, kwa sababu ubongo wake ulitoshelezwa akiwa mdogo, mifupa yake ilitoshelezwa akiwa mdogo, damu yake, kila kitu alipata vitamini na protini zote zinazotakiwa akiwa tangu mdogo. Mjengee mazoea ya kumpa kilicho bora. Usimpe bora chakula, lakini mpe chakula bora. Hali kadhalika usiangalie Bora Television, angalia ITV, kituo bora kabisa.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Daima, superbrand Afrika Mashariki.